Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha Zitto Zuberi Kabwe, huyu ni mbunge wa Kigoma Mjini pamoja na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, kwamba amepigiwa simu na IGP Kamanda Simon Sirro akimtaka kwamba aache kutoa ile taarifa ya IMF kuhusu masuala ya uchumi nchini. Na zaidi ni kwamba alikuwa akimuuliza kuhusu taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwamba leo basi Zitto atazungumza na waandishi wa habari na kuweka wazi ripoti hiyo ya shirika la fedha duniani na Benki ya Dunia kuhusu kuporomoka kwa uchumi wa Tanzania. Unaona bwana? Sasa baada ya hiyo taarifa kusambaa, Zitto Zuberi Kabwe ameamua kukanusha na kuna kusema kwamba hahusiki na hiyo taarifa. Ana tweet kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba kuna ujumbe unaosambaa kuhusu mimi kupigiwa simu na IGP Sirro. Hiyo ni fake news, puuzeni. Ratiba zangu za kazi ziko vile vile na kwa mujibu wa haki na wajibu kikatiba, taarifa iliyofichwa ya IMF nitawapa tu, kwani ni haki yenu kwa kama raia. Tumheshimu IGP bwana, tuache kuzusha zusha. Ana tweet Zitto Kabwe Ruyagwa kwamba kuna ujumbe unaosambaa kuhusu mimi kupigiwa simu na IGP Sirro. Hiyo ni fake news, kwa maana kwamba ni taarifa ambayo ni ya uongo ama upotoshaji. Puuzeni, ratiba zangu za kazi zipo vile vile na kwa mujibu wa haki na wajibu wa kikatiba, taarifa iliyofichwa ya IMF nitawapa tu, kwani ni haki yenu kama raia. Tumheshimu IGP bwana, tuache kuzusha zusha. Baada ya hapo Zitto Kabwe akapata tweet kadhaa. P Nauti anasema usiogope hata kukupigia, tupe madini ripoti ya IMF, tunasubiri kwa hamu. Alafu Sufiani Juma akasema tumbo joto. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Lameki Mihambo anasema kwa kweli ni wajibu wetu kujua ripoti hiyo tena kwa Kiswahili ili hata babu yangu aisome kama maji. Hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwa baadhi ya wadau ambao wamemfuata Zitto kwenye mtandao wake wa kijamii. Sasa taarifa yenyewe ilikuwa ikisambaa, ambayo pia nimeona moja ya mitandao hii ya Chadema ikijulikana kama Chadema in Blood iliwekwa hiyo taarifa kama inavyoonekana hapo, ambayo ni ile fake sasa ambayo Zitto ameikanusha. Nimepokea wito kwa simu kutoka kwa IGP Simon Sirro akiniuliza kuhusu taarifa zilizosambaa kwamba kesho anatarajiwa kufanya mkutano na waandishi wa habari kuweka wazi ripoti ya shirika la fedha duniani na Benki ya Dunia kuhusu kuporomoka kwa uchumi wa Tanzania ambayo serikali ya Magufuli imezuia isichapishwe Tanzania. Nimemueleza IGP Sirro kwamba ni haki yangu kikatiba na kisheria kufanya hivyo. Sintazibwa mdomo na watu wa shamba walioshindwa kuendesha nchi. Kwa hiyo Zitto ameikanusha hiyo taarifa. Afu ni neno kali kidogo, watu wa shamba wameshindwa kuendesha nchi. Ni neno kali kwa huyu mwandishi feki ambaye ameichapisha hii taarifa ambayo Zitto Kabwe ameikanusha kama ambavyo nimekueleza ndugu yangu. Naona bwana anasema yeye hahusiki na hii taarifa, ni feki, iachwe kama ilivyo, ipuuzwe kabisa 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 kabisa. Ni hayo ndio yaliyojiri kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, ni miongoni mwa hiyo taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwa kasi sana, na mimi nikaona ngoja niweke sawa hili kupitia chombo hiki cha habari. Bwana, niambie maoni yako kuhusiana na hili. Usisahau pia kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.